السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الحق سبحانه: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. إخوة الكرام، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunazungumzia kisa cha pili baada ya kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Na kisa hiki Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika surati Al-Maida aya ya 28 na zilizofuatia baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala ufunguzi wa mazungumzo yake katika kisa hiki anatuambia: watlu alaihim naba abnai Adam bilhaq. Watlu alaihim, wasomee wao, nabaa ibnai Adam, habari muhimu kuhusu watoto wawili wa Adam. Annabau, ulama wanavyoeleza wanasema huwa alkhabaru allafitu linnadhar. Neno likija naba huwa ni habari yenye kugutusha, habari iliyo muhimu kweli kweli, anayesikia hubaki katika moyo wake na mawazo yake yote. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utlu alaihim. Dhamiri hii inarudi kwa kina nani? Ulama wanasema fihi qawlan, ahaduhuma qussa ala nnas, utlu ala nnas, yani wasimulie wenzako, wafuasi wako wanadamu. Wanaokusudiwa hapa ni binadamu wanaoteremshiwa Qur'an, watlu alaihim. Kauli ya pili ulama wanasema utlu ala ahli alkitab, wasomee Mayahudi ambao ni ahli alkitab, waelezee kisa hiki, habari iliyo kubwa sana. Kwa nini iwe habari hii wanakusudiwa wao, iwe Mayahudi ndio wasomewe habari hii? Wanasema ulama wa tafsir, kisa hiki fi baadhi jawanibiha tantabiqu alaihim ashadd al-intibaq, yani hiki kisa katika mazungumzo na makusudio ya kisa kinawalenga wao hasa Mayahudi. Kwa nini? Lianna alyahuda hum qatalatu alanbiya, kwa sababu Mayahudi wametajwa ndani ya Qur'ani walikuwa wauaji, wakiwaua manabii, qatalatul anbiya. Hakuna viumbe walio waovu katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala kama Mayahudi. Hata usishangae unapoona leo Mayahudi wanawaua watoto wadogo, wanaua akina mama, waliwaua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, qatalatul anbiya. Alafu lingine ni kwamba hawa wana wahusudu alladhina atahum Allahu min fadli, wale waliopewa fadhila na Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa mmoja ala rasihim Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimuhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa cheo cha nubuwa ulimwengu mzima, tofauti na manabii wao. Kwa hivyo kisa hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakieleza katika hii sura hasa zaidi kinawahusu Mayahudi, kimewalenga wao kwa sababu tabia iliyojitokeza hapa ndiyo tabia walionayo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam awasimulia hawa Mayahudi kisa hiki. Allah anasema bilhaq, Na hii habari ni kisa cha kweli, lianna alladhi yaqussu hadhihi alqissata huwa Allah, anayesimulia habari hii sio mwanadamu, ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye anayetoa kisa hiki. Kwa hivyo ni kisa cha kweli. Wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kisa chenyewe ni nini hasa, kumetokea nini? Anasema idh qarraba qurbana, watoto wawili wa Adam walitakiwa watoe sadaka zao. Walitoa sadaka kila mmoja au watoto wawili. Fatuqubila min ahadihima, akakubaliwa mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, na mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Nini sababu ya kuamriwa watoe sadaka? Hapa tunarudi katika maudhui ambayo tulieleza darsa iliyopita, tugusie kidogo ili turudi katika maudhui. Tumeeleza Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipokuwa anaendelea na maisha yake katika ardhi, Mama Hawa waladat li Adama 40 waladan fi 20 batnan, alimzalia Adam watoto 40 kwa mimba 20. Tumeeleza kwamba Nabii Adam alayhi salam alibahatika kwamba kila mimba anayobeba mama Adam alikuwa anazaa mtoto wa kiume na wa kike. Kwa hivyo Adam alayhi salam akabahatika kupata watoto 40. Tumesema awaluhum Qabil wa tawamatuhu, wa kwanza mtoto mkubwa wa Adam alikuwa Qabil ambaye amezaliwa na mwenzake, alizaliwa mapacha wawili. Wa akhiruhum Abdul Mughith, na wa mwisho alikuwa ni kijana wa Adam akiitwa Abdul Mughith, na mwenzake aliyezaliwa naye anaitwa Amatul Mughith. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema Allah subhanahu wa ta'ala alimbariki Adam, Allah subhanahu wa ta'ala alibariki kizazi cha Adam, fabalagha waladuhu wa waladu waladihi 40,000, wakafikia watoto wa Adam na wajukuu wao waliozaana 40,000 aliowaona Adam na kuwashuhudia umri alioishi. Hawa watoto wa Adam alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamuru Adam, alimpa mwelekeo namna watakavyooana, na tumeeleza kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamuru Adam kwamba yuzawiju dhakara hadha albatn untha albatn alakhar, anamwezesha mwanamume wa tumbo hili msichana wa tumbo lingine, ili wawe wanaoana mbali kidogo. Hapa Mama Hawa alayhi salatu wassalam waladat ma'a Qabila ukhtan jamilatan ismuha Aqlima. Mama Hawa alipomzaa Qabil alimzaa na pacha wake ambaye alikuwa mzuri, mwanamke mrembo sana. Jina lake ulama katika vitabu wanasema anaitwa Aqlima ama Iqlimia kwa matamshi yao. Mfano Nabii Zakaria wakati mwingine huitwa Zakaria, ya Zakariyau inna nubashiruka bighulam. Kwa hivyo Aqlima au Iqlimia. Na Habil, mama Adam, mama Hawa alimzaa Habil na mwenzake, wanasema laysat kadhalik, yani dadake Habil hakuwa na urembo kama ule wa mwenzake. Adam alayhi salatu wasalam amarahu rabbuhu an yuzawija Qabila ukhta Habil, Mwenyezi Mungu alimwamuru Adam amwozeshe Qabil dadake Habil, wa an yunkiha Habila Aqlima ukhta Qabil, alafu na Habila amwozeshe huyo Aqlima dadake ambaye ni Qabil. Fadhakara Adam liwaladi, Nabi Adam alayhi salam baada ya kupata wahi huu akamweleza mwanawe Qabil amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamweleza na Habil. Faradhiya Habilu wa sakhita Qabil. Habil alipopewa hii habari alipokea kwa furaha, aliona raha yeye kuozeshwa Aqlima. Lakini Qabil alikasirika, hakuwa na raha juu ya amri hii ya baba yao. Waqala hiya ukhti wa ana ahqqu biha. Qabil alimjibu babake akamwambia, Aqlima ni dadangu mimi, kwa hiyo mimi nina haki ya kumwoa, mimi nipewe dadangu niliyezaliwa naye. Adam alayhi salam akamwambia mwanawe Qabil, innaha la tahillu lak, akamwambia huyu huruhusiwi kumwoa sababu wewe ulitoka na yeye tumbo moja. Faaba an yaqbala dhalik, Qabil alikataa kusikia maneno ya babake. Waqala inna Allaha lam ya'mur bihadha wa inma huwa min ra'yihi. Qabil akamwambia babake, amri hii si ya Mwenyezi Mungu, bali haya ni mawazo ya Habil. Habil ndiye yeye aliyechagua, aliyeamua kwamba muoe Iklima. Kwa hivyo mimi siwezi kukubaliana na jambo hilo. Alikataa. Na hapa tutaona Qabil awwalu man rafadha ta'ata Allah wa ta'abba al-insiyaa lillahi azza wa jalla. Huyu ndiye mwanadamu wa kwanza katika ardhi anakataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya mgomo juu ya mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Qur'ani inatueleza wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Mu'min awe mwanamume mwanamke, amri ya Mwenyezi Mungu inapokuja kwake yeye hana ushauri wala hana khiari, linalotakiwa ni kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Qabil amekataa. Tena anamwambia babake, mimi sikubali kwamba haya, yani hii ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adam alayhi salam akamwambia wanawe, faqarriba qurbanan, basi ikiwa wewe hutaki na huamini kwamba huu ni mpangilio unaotoka kwa Mola wako, toeni sadaka zenu. Fa ayyukuma tuqbila qurbanuhu fahuwa ahaqqa biha, yule atakayekubaliwa sadaka yake ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kwamba huyo ndio atamuoa Iklima, isije kawa mimi nafanya ubaguzi, pengine mimi ndio namchagulia huyu. La, qariba qurbanan. Kwa hivyo toeni kila mmoja sadaka yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuone uamuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu utakuwaje. Hapa ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kueleza haya maneno, watlu alaihim naba abni adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan, walipotakiwa kutoa sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ulama wanasema kanat alqarabinu idha kanat maqbulatan nazalat narun bayda min as-samaa faakalatha. Zamani ilikuwa sadaka ikikubaliwa hujulikana vipi? Unateremka moto kutoka mbinguni, unakuja moto kutoka mbinguni, naran bayda, sio moto wa kawaida. Moto ule unakuja unateketeza ile sadaka. Wa idha lam takun maqbulatan lam tanzil an-nar, ikiwa ile sadaka haikukubaliwa ule moto hauji kuteketeza ile sadaka. Akalatuhu at-tayru was-sibaa, ile sadaka inabaki pale pale, inaliwa na ndege ama wanyama.
Hapa Qaabil na Habil, kwa hivyo walitakiwa watoe sadaka zao. Kana Qabilu sahiba zar'in wa kana Habilu sahiba ghanam. Qaabil shughuli alikuwa anashughulika nayo, yeye alikuwa ni mkulima na Habil alikuwa mfugaji. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa atoe anachomiliki. Amida Habilu ila ahsani kabshin fi ghanamihi. Ulama anasema ilipotoka hii amri, Habil aliangalia katika mifugo yake akachagua kondoo mzuri aliyenona kabisa ambaye yuko tofauti na wale wengine. Faqarraba lillahi subhana, kondoo huyu ndio alimchagua kumtolea sadaka Allah subhanahu wa ta'ala, na alitoa ile sadaka yake wa huwa yudhmiru fi nafsihi irdaan lillahi azza wa jalla, anatoa ile sadaka kwa nia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bainama Qabilu qaddama min arda'i zar'i, Qabili aliangalia tu katika nafaka zake alizonazo, basi akatoa kile ambacho hata hakipendezi, yani hachukulii umuhimu. Wa huwa yudhmiru fi nafsihi ma ubali ayutaqabbalu am la, la yatazawwaju ukhti abadan. Wakati anatoa ile sadaka yake ndani ya nafsi yake anasema mimi sijali, nitatoa chochote ambacho mimi nataka na iwe itakavyokuwa, lakini dadangu haolewi na Habil, hawezi kumuoa dadangu Habil. Kwa hivyo nafsi yake mwenyewe ilikuwa chafu, hakuwa na nia nzuri wakati anatoa ile sadaka yake. Sadaka zao walipeleka wapi? Wanatueleza ulama kwamba waliamriwa zile sadaka wapeleke sehemu ya mlima kwenye jabali fulani. Fantalaqa Adam wa ma'ahuma qurbanuhuma, Nabi Adam aliwaita wanawe kila mmoja na sadaka yake, akamwambia twendeni pale ambapo Mwenyezi Mungu alimwamuru Adam wapeleke watoto wao zile sadaka zao. Basi walikwenda, kila mmoja ana kile ambacho amebeba kwenda kutoa. Wamefika kwenye jabali waliloelekezwa, fasaida aljabal thumma jalasu thalathatuhum Adam wa huma yanzurani ila alqurban, wote watatu wamekaa kando, wameweka sadaka zao juu ya jabali lile, baba yao na watoto wawili hawa wakawa wanaangalia kitakachotokea. Thumma daa Adam alayhi salam, Nabi Adam akaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi sadaka wanazotoa watoto wao wapate majibu juu ya lile ambalo walikusudia. Haikuchukua muda, nazalat narun min as-samaa faakalat qurbana Habil walam taakul qurbana Qabil. Moto umekuja kutoka mbinguni, moto wa mweupe umekuja kuteketeza sadaka ya Habil. Qabil sadaka yake imebaki vile vile, haikuguswa na ule moto. Faalima Adam anna Qabila masqutun alayhi, Nabi Adam alayhi salam akajua hapa mwanawe Qabil ni ishara kwamba si mtu mzuri, hana radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na alivyoonyesha ukaidi wake. Adam alayhi salam alisikitika sana, akamwita mwanawe Qabil akamwambia, wailak rudda alayka qurbanak, angalia hasara uliyopata, sadaka yako haikukubaliwa, Mwenyezi Mungu hakupokea ulichotoa. Qabil jawabu alimwambia babake, alimwambia ahbabtahu fada'awta lahu wa sallaita ala qurbani fatuqbila minhu. Akamwambia, la babangu, sivyo, mimi ninavyoona hapa, wewe kuna siri iliyoko baina yako na Habil. Ulimwombea mwanao Ukaombea sadaka aliyotoa, ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia Habil. Haya maneno anayozungumza Qabil kwamba Adam amemwombea yule kwamba akubaliwe, ndio sababu ikawa hivyo, hataki kuirudia nafsi yake. Baada hapa waliteremka pale kwenye jabali kurudi kwamba sasa jawabu limepatikana, nani atakayemuoa Iklima. Walipofika nyumbani kule wamerudi, sasa inasubiriwa kwamba ni siku gani yani wataozeshwa wale binti wawili. Qabil akamwambia ndugu yake, la aqtulannaka fa astariha mink, akamwambia mimi usione nitakunyamazia hivyo, mimi nitakuwa, mimi nitakumaliza nipumzike na shari zako hizi, yani manake yataendelea mengine najua, kwa hivyo mimi nitakuwa, hii balaa iwe ndio mwisho. Imekuwaje mimi sadaka yangu isikubaliwe, ukubaliwe wewe? Qabil aliposema haya maneno, ndugu yake akamwambia, qarrabtu atyaba mali wa qarrabta anta akhbatha malik, mimi nimetoa katika mali yangu kilicho kizuri na wewe katika mali yako ukatoa kibovu. Wala yakbalu Allahu illa tayyib, na Mwenyezi Mungu hakubali ila kilicho kizuri. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Mwenyezi Mungu huwakubalia walio wasafi nyoyo zao, matendo yao mazuri. Kwa hivyo kosa si mimi kwamba nimechangia wewe usikubaliwe, la, aljazao min jinsi alamal, wewe umetoa kibaya hukukubaliwa. Na hili ni funzo ndugu zangu Waislam, ala almu'min an yahrisa an yatasaddaqa ajwada ma indahu. Mimi na wewe tunapotoa sadaka tufanye muhimu sana kutoa kile ambacho kizuri ulichonacho wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakubali kilicho kizuri. Tumwache hapa Qabil ametamka mikakati anayoipanga, tutaona baadaye imekuwaje, alibadilisha nia yake ama aliendelea na lile ambalo amelipanga. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.